Lakini pia kwenye afisa usafirishaji bana, kwenye bajaji yako nimeona kuna picha hapa. Nimeona kuna picha hapa ndugu yangu.
Yes, yes, yes.
Hebu njoo tuambie bana kuhusiana na hii picha. Alafu okay, plus mitano tena. Plus mitano tena.
Mitano tena.
Eh bana eh.
Hapa ni plus mitano tena.
Hii inamaanisha nini?
Mama ongeze miaka ya ugombeaji.
Okay.
Tumemkubali sana. Rasmi kama mimi nimemkubali sana mpaka nikaamua niweke kwenye bajaji. Japokuwa bajaji ni ya watu. Ile nimeamua niweke. Nimeweka kwenye bajaji lakini tangu niiweke, lakini hii picha kuna shida inajitokeza.
Shida gani tena?
Kwenye bajaji mwenyewe naona kama hajalizika, anataka kuchukua bajaji yake.
Tangu umeweka picha?
Tangu nimeweka hii picha. Hii picha nimeweka muda mwingi, ilikuwa hajaigundua, akaja kuiona juzi. Akasema kwa nini umeweka hii picha wakati hujanipa ruhusa, ruhusa hujapata kutoka kwangu?
Hujaomba ruhusa.
Nikamwambia mimi nimempenda rais wangu, nimeamua niweke, kwani kuna shida gani mkuu? Akasema mimi sijapendezewa, ungeomba ruhusa kwanza.
Bwana eh.
Na tangu siku hiyo kidogo nikienda nyumbani kupeleka mahesabu, nimeona kuna utofauti. Sasa nikaona kama yawezekana labda anataka kuchukua bajaji yake. Sasa sijajua, yani sijajua, lakini kuna utofauti tangu nimeweka hii ya picha ya mama hapa.
Mara nyingi Mheshimiwa Rais akizungumza speech zake amekuwa akiwasifia sana maafisa usafirishaji na ameirasmisha kwamba ni rasmi kabisa anaitambua hii sekta ya usafirishaji. Imesaidia vipi kwa ajira kwa vijana hii?
Imesaidia sana. Imesaidia sana. Wizi, ujambazi, udokozi umepungua. Yaani umepungua. Vijana baada ya kupata vyombo kama hivi imesaidia sana. Sana sana sana. Mungu ambariki sana mama.
Mambo gani kadhaa machache ambayo unayakubali sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Mambo sio machache, mambo ni mengi sana. Yaani mambo ni mengi, ukitaka kuyaorodhesha mpaka kuyamaliza unaweza kafika hata mwakani. Mambo ni mengi mno, ajira watu wanapata kama hivyo unavyosikia na wengine tunaona. Mimi mwenyewe mdogo wangu amepata ajira, japokuwa mimi mwenyewe bado sijapata, nasubiri. Watu wana maendeleo mengi, mabodaboda yanashushwa tu juzi hapa, watu wanapata kazi. Kama hospitalini kule baadhi ya dispensary zilizokuwa na huduma ya wajawazito wanapewa. Hakuna utofauti na marehemu kusema kweli, mama anajitahidi sana. Wanasema mama anaupiga mwingi zaidi ya sasa, zaidi ya sana, yani huo mwingi. Anaupiga mwingi, na ndio maana hata bajaji nikaamua niandike plus mitano tena mama. Yani hiyo plus ya ongeze, yani mitano tena, miaka mitano tena. Yes.
Ukikutana na Mheshimiwa Rais leo, mambo gani ambayo ungependa kuongea nayo mawili?
Mambo mawili makubwa. Kwanza azidi kutukumbuka sisi maafisa usafirishaji. Hiyo ni moja. Vile vile mbili, yaani azidishe sana kuambia watu wafanye kazi kwa kujiajiri wao na sio kuajiriwa sana. Yaani hata wadogo zetu waliokuwepo mavioni wasifikirie sana wanaposoma wataajiriwa. Wanavyojifunza wajifunze zaidi kujiajiri kama mimi nilivyojiajiri. Mimi nimesoma lakini nimeamua nijiajiri na ninaendesha maisha yangu. Japokuwa bajaji ni ya watu lakini bado naendesha maisha yangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana yeye, picha unaiona hapa inasomeka plus mitano tena, yani tuongeze mitano mingine. Na mwaka 2025 Watanzania wanakwenda kuamua tena. Ndo itakuwa ni uchaguzi mkuu wa serikali kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Lakini kwa mwaka huu 2024 ni muda wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji. Umejiandikisha tayari bila shaka?
Mimi nimeshajiandikisha kabisa, nasubiria. Yaani nasubiria. Na hata juzi kwenye huu uchaguzi mdogo nimefika. Tumepiga kura na mambo yalienda vizuri. Hakuna kilichoharibika hata kitu kimoja.
Bwana
Nimejiandikisha mtaa wangu hapo.
unasubiria tu Novemba 27.
Nasubiria tu. Nasubiria.
Bwana sawa, umezungumza hapa baada ya kuweka picha mambo hayajakaa vizuri kwa bosi. Unaelewa vizuri eh? Kwa upande wako sasa, kutokana na hali ilivyo, kwa sababu ya bosi utaitoa hii picha ama utaendelea kuwa nayo hii picha liwalo na liwe?
Kusema kweli, yeye kama bosi wangu namheshimu, amenipa kazi kama hivi, lakini na mimi nina upendo na mama kama hivi, ndio maana nimeweka hii picha hapa. Kusema kweli, kama yeye ataamua kuchukua labda bajaji yake kutokana na kuweka hii picha, niko lazi tu achukue.
Kabisa.
Niko lazi tu achukue kabisa. Yaani niko lazi tu achukue. Na hii picha mimi siwezi kuitoa. Na kama akaichukua bajaji yake, alafu hii picha aitoe, sawa. Anirudishie tu picha yangu, nitaweka hata nyumbani. Nitaweka, aletee picha yangu nitaweka nyumbani.
Ikatokea sasa bosi kaamua, wewe umeamua bana na hii picha kwa sababu ya mapenzi yako ya mama, umeamua kubaki na picha, akaitoa akakunyang'anya hii bajaji, akasema hii bajaji nampa mtu mwingine, wewe utafanyaje?
Ya, kutokana na upendo wa mama amesaidia wengi, na mama yeye ana mkono mrefu. Kwa hili likitokea la bajaji labda kuchukuliwa na bosi, sawa, yeye mama atanikumbuka kwa sababu anasaidia wengi, na mimi hawezi kuniacha, naamini naye. Upendo tulioonyesha hapa, upendo ni mkubwa sana. Yaani ni upendo wa hali ya juu. Yaani unaachishwa kazi kama hivi kwa sababu ya picha ya mama, unaachishwa kazi kwa sababu ya kuandika maandishi ya hivi ya upendo kutoka moyoni. Sawa tu. Lakini kwa sababu mama ana mkono mrefu hatatuacha.
Bado tuko mitaa hii hapa ya Komoto, kijiwe cha Komoto, kama unaelekea ofisi ya mkuu wa mkoa hapa. Niko pia na kijana atuambie yeye alijisikiaje kuona picha imewekwa kwenye bajaji. Mambo vipi?
Ase poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Ase kwema.
Wanakuita nani?
Ah, mimi naita Pierre.
Pierre.
AKA Peter Bodaboda wa Komoto tuseme.
Okay. Hebu tuambie umejisikiaje kuona hii picha kwenye bajaji?
Ah, mimi kwanza kwa kusema kweli, mimi kuona kwanza hii picha ya mama nifurahi sana. Kwanza huyu ni rais wetu. Yaani uchaguzi ukifika, hamna mtu ambaye atakataa kufanyaje? Kupiga kura.
Kwani hii hapa?
Kwa sababu ukiangalia mitano tena mama. Hiyo iko nje nje, sasa yupi ambaye anampinga sasa? Kwa sababu huyu katusaidia sisi. Maana kuna mikopo amesaidia, yani hajaangalia labda kusema watu wenye wanajiweza, ametuangalia sisi vijana ambao ni bodaboda. Bana sisi tuna changamoto hii na hii na hii. Ina maana ile fungu alilolitoa ukilipata, kama kuna mambo fulani ambayo yalikuwa hajakaa sawa, yananyoka. Unaona? Kwa hiyo mimi huyu, mimi kura yangu iko nje nje.
Kwani mitano tena?
Kabisa, yani iliyonyoka ambayo haina wimbi. Yaani mimi kama bosi atanichukua kwa ajili ya picha ya mama. Yaani kuichukua kwa ajili ya picha ya mama. Ah, mimi naomba baba bajaji ya kwako. Naomba picha yangu nichukue. Taiweka ndani. Ikipata bajaji nyingine nitaweka na wewe pia tena akioa anasema kwamba bajaji yangu sio kuwekea picha. Tahama pia nitapata tu mtu ambaye anapenda picha bajaji yake ikiwa picha ya mama. Kwa sababu bosi ambaye anasema anakataa picha ya mama, sasa huyo atakuwa kila kitu nzuri. Yeye anakaa kwa amani kupitia huyu. Bila huyu, huyu Mungu anatangulia ndo anafuata huyu. Lakini hata huyu ana sehemu yake na Mungu pia ana sehemu kubwa sana kupitia huyu. Kwa sababu huyu tumempigia kura akapita. Na sasa hivi atapita tena. Lakini ukiangalia kusema kwamba eti bosi anasema eti bajaji yangu sitaki kuweka picha ya Samia, basi huyu atakuwa na matatizo ya akili. Hii picha inaharibu kitu gani? Hii hata mama sasa hivi mfano akiwa labda tuseme mimi naenda mjini, yeye yuko nyuma yangu. Anapoona kwanza picha yake inawekwa kwenye bajaji, kwanza atafurahi sana. Kwanza lazima utanitafuta popote nilipo. Hujajua zawadi gani utapewa. Kuna watu wengi sana wameweka picha ya mama. Sio mtu anaweka picha ya mama kwa sababu labda anataka kitu fulani. Huu ni upendo.
Bwana sawa, asante kwa kutazama, endelea kufuatilia Walter Habari kwa mengi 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 zaidi na zaidi. Mimi kijana yoyote ambaye anajituma nitamtembelea na tutazungumza. Bwana asante sana. Mimi naitwa John Walter na hii ni Walter Habari.